Bwana atusaidie. Unajua jibu linalofuata ni la kwako kwa kile ulikuwa umemuomba. Kile ulichokuwa umemuomba, nisikilize mimi sikijui. Kile ulichokuwa umemuomba, hayo yanafuata na tena yanazidi, yanazidi kabisa, alafu yanajana kupita. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Nakaribisha watazamaji wote duniani kwa akaunti ya Mtumishi Ben kwenye Facebook, kwenye Instagram na kwenye YouTube. Nakaribisha watu waliofurahi walioko Yerusalemu wanayemuona uso kwa uso Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Na ibada itaongozwa na kichwa cha somo, unisikilize vizuri. Hati za mashtaka zilivyozuia majibu ya watu wengi. Naomba nifundishe hati za mashtaka zilivyozuia majibu ya watu wengi. Sasa nisikilize, naomba nisome Wakolosai mlango wa 2 mstari mmoja tu wa 14. Amen.
Akiisha kuifuta ile hati
Akisha kufuta hizo hati,
iliyoandikwa ya kutushtaki
ambayo hiyo hati ilikuwa inaandikwa ya kutushtaki,
kwa hukumu zake,
na imebeba hukumu za hiyo hati, hukumu zake.
iliyokuwa na uadui kwetu,
Alafu hiyo hati ilikuwa imeandikwa imebeba uadui kwetu, yani wewe unatengenezwa uadui.
akaiondoa isiwepo tena,
Oh, Bwana Yesu akaiondoa isiwepo tena. Unaweza ukasema amina. Ehe, endelea.
akaizomelea msalabani.
Oh, akaigongomelea kwenye msalaba hapo. Imeishia hapo. Hati za mashtaka. Naomba nifundishe kitu muhimu na watu wanatoka. Nataka nikwambie, you are the first one. Wewe ni wa kwanza kutoka. Wewe utakuwa wa kwanza katika jina la Yesu. Nimepewa somo na Yesu. Sikiliza nikwambie. Hati za mashtaka zinavyozuia watu wengi wasivuke. Zimezuia, mbingu imefunga, umeomba na kufunga. Lakini sikiliza, hati za mashtaka. Kumbe una hati zinakushtaki. Na Biblia imethibitisha hati za mashtaka ni nini? Nisikilize na define. Ni waraka wa kisheria. Ni waraka wa kisheria unaotumika kihalali. Unaotumika kihalali. Moja, kukukamata. Mbili, kukushtaki. Tatu, kukuhukumu. Tena kwa haki kulingana na matendo maovu. Ni waraka tena ni wa kisheria, maana Musa naye alipewa sheria au amri 10. Unaotumika kwa uhalali kabisa kukukamata, kukushtaki na kukuhukumu usipate kitu chochote chini ya jua, na hata tena uishi kwa mateso kwa ajili ya matendo maovu. Na matendo maovu yanaweza yakawa ya kwako au ya baba yako na mama yako au ya bibi yako na babu yako, lakini yanakushtaki. Ningesikia amina, ningejua tuko wote. Kuna mtu mnamgusa? Unafikiri kuna mtu Yesu anasema naye? Wapendwa, kuna mtu Yesu anasema na wewe? Sikiliza tende kidogo. Hati zozote za mashtaka, hati zozote za mashtaka huwa shetani anazibeba hivi, na anatumia mistari iliyoko kwenye Biblia kukufunga usipokee lile unaloomba, maana anaitumia. Mwambie mwenzako anafundisha somo gumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watatoka. Bwana Yesu atusaidie. Hati za mashtaka za wazazi au wahenga waliopita zamani zinaweza kutumika kutufunga, kutuhukumu tusifanikiwe hapa maisha yetu, kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Nikazaa mimi nisifanikiwe, mtoto wangu asifanikiwe, mtoto wa mtoto wangu asifanikiwe, na mtoto wa mtoto wake, wote tukaishi maisha ya shida. Hati za mashtaka. Maombolezo 5. Soma Maombolezo 5 mstari wa 7. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 7.
Baba zetu walitenda dhambi
Baba zetu walitenda dhambi, wao wamekufa, hawapo tena,
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
lakini adhabu yao iko juu ya kichwa chetu. Nyamaza kimya, tikisa kichwa, sema na hili ni gumu. Baba zako walitenda dhambi, waliua watu.
Baba zako walinyang'anya watu, baba yako na mabibi yako walisindikiza mtu kwa mganga na huyo mtu akauawa, yeye hayupo, akiwa umebeba kichwani. Twende Mathayo 23 nikuumize kabisa. Hapa hakuna mtu atakayeondoke na majibu. Ulikuja hapa, hata kama ulikuja na baiskeli utatoka na Mercedes Benz katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli sasa hivi huna kazi, lakini kuna siku tunakuja kuchukua milioni 30 kwako katika jina la Yesu. Hey.
Amina. Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Nasoma kitabu cha Mathayo sura 23 mstari wa 30.
Amen. Twende, twende, twende tu.
Amina. Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Maneno ya Yesu yanasema na kusema,
Na ile kusema
kama sisi tungalikuwapo zamani
kama sisi tungalikuwepo zama hizo wakati baba yetu wanaishi,
za baba zetu, hatungalishirikiana nao
tusingeshirikiana nao katika damu za manabii.
katika damu za manabii.
Endelea.
Amina. Hivi mwajishuhudia wenyewe
Hiyo ni kwamba unashuhudia mwenyewe
ya kwamba ninyi ni wana wa waliowaua manabii.
kwamba wewe ni mtoto wa aliyeua manabii.
Kijazeni basi kipimo cha baba zenu,
Aha, hukumu yenu iandaliwe vizuri.
enyi nyoka,
Enyi wewe nyoka, nyoka wewe, baba yako na mama yako na babu yako majoka,
wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu?
mnakimbiaje hiyo hukumu inayokuja?
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima.
Kwa sababu hiyo, angalieni, nimetumwa kwenu nabii na nina hekima. Ishia hapo.
Amen.
Ambie huyu ni ujumbe wangu, mwambie mwenzako huu ni ujumbe wangu. Nafundisha hati za mashtaka zinazotumika kukufungia hapo uliko. Hati za mashtaka nimesema zinaweza zikatumika za kwako au za mababu na mabibi, na somo ni pana, lakini nitaishia kokote. Mnanielewa? Wewe ngoja nikwambie, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi, wamekufa, hawapo, sisi tunaionja cha moto, lakini ukuwepo. Kaenda kwenye kitabu cha Mathayo ikasema ile kushuhudia kwamba mimi ninaitwa Ben Nkuku Mbukoi Makoninde Pallangyo, ninashuhudia kwamba Makoninde aliyemuua mimi ninahusika. Ile kutaja ukoo kwenu wako Msofe, wako Moleli, wako Shari, wako Limo, nataka nikwambie hata kama unaitwa jina la Kichina Chinchi Limo, nataka nikwambie hiyo imekukamata, maana umeingia kwenye majina ya Kichina, lakini hamtakwepa, ni akina Moleli. Maana nini? Hati zinaponyanyuliwa hivi, inaponyanyuliwa juu hivi, unaonekana ni wa ule ukoo, unafungiwa, maana babu yako alimwaga damu isiyo na hatia na alimuua mtu kigaidi, alimpiga mkuki, akamaliza akachukua hilo shamba. Alipolichukua hilo shamba, mpaka leo kwenu mnakufa kabla ya umri. Unajiuliza, mpaka leo alipoenda akasimama mahakamani akasema, ninashuhudia kwamba hii nyumba sio ya huyu mama, ilikuwa sio ya mume wake aliyekufa. Tangu hapo kwenu hamruhusiwi kupata nyumba mpaka leo. Zinatumika. Shetani anasema unampa za nini? Unampa ya nini? Unampa ya nini? Na ni wako mkumbo. Unampa ya nini? Walimsulumu mjane. Na Biblia imesema shetani anafata na neno kwamba wewe ni mume wa wajane na yatima, na mtu yote atakayewagusa utamharibu kwa wepesi. Naomba huyu mtu aharibiwe. Anatumia neno kutushtaki. Natamani kuna mtu angenielewa angesema amina. Ni kweli hujui chochote, hujui chochote. Nataka nikwambie mnapigwa na sukari kwenu zinawaua. Maana walimuua mtu mpaka walimkaba mpaka akafa, wakasema hamna shida, na nyinyi mtakufa taratibu kama walivyomuua. Ni sukari, ni kensa. Hapana. Ni kweli ulipotaja jina ukaitwa Masawehe, kwa sababu uliitwa Masawehe na madhabahu za asili za kwenu zilimwaga damu na matambiko ya kwenu yapo, walifanya matambiko, imekufunga. Na ni kweli kwa sababu hiyo ninaanzia huko, hizo laana za kwenu, laana watu hawaoi wala hawaolewi, wakiolewa wanatoka kwenye ndoa, wakiolewa hawapati watoto, hawapati nyumba, wanakufa kwa magonjwa kila siku. Hati za mashtaka zinatumika, tunakuombea hautoboi kwa sababu ya hati za mashtaka. Natamani mtu aliyeelewa angesema nimetumwa ujumbe na Bwana Yesu. Bwana atusaidie. Watu tuko mahali tuliko, maana kuna hati za mashtaka zimetushikilia hivi na usijui. Sasa nataka tudili na vitu ambavyo hatuvijui, huvijui. Na hujui kwamba Soma. Ndio maana kwenu yote yameishia form 2. Mpaka yule mlimpiga mpaka polisi wakaingilia, amekataa. Mefungwa mahali, maana walihakikisha wamevuruga watu wengine hawakuwa na maisha. Na nyie kwenu mmepambana kijijini hamjengi, mjini hamjengi. Hati za mashtaka. Shetani anasema hawatabanduka hapa, maana nina hati za mashtaka. Unasema na mtumishi, unasema nini? Soma kwenye Ayubu, soma kwenye Ayubu, tafuta Ayubu, tafuta Ayubu, tafuta Ayubu. Kuna mtu unasema naye hapa. Kuna mtu unasema naye hapa. Ndio maana kuna mambo tumeombea aende, maana kuna hati za mashtaka. Leo Yesu anafuta kila hati, kila hati, kila hati, kila hati. Kama Yesu, kama rais anaweza akaamka asubuhi, rais akafuta hati za mashamba ya walowezi, Yesu ni zaidi, anaweza akakurupuka tu akaifuta sasa hivi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Soma kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 8 na ule wa 9.
Anzia wa 7.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Bwana akamuuliza Shetani,
Yes, hapo hapo Bwana Yesu anamuuliza shetani, shetani wewe, wewe shetani umetoka wapi?
umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Shetani anaanza kumjibu Bwana Yesu, anamwambia hivi,
na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani
nilikuwa na hati za mashtaka nazunguka zunguka nazo huko duniani,
na katika kutembea huko na huko humo.
hakuna mahali sijatembea, natembea kila mahali.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Kisha Bwana Yesu anamuuliza tena shetani, je,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
sasa umemaliza kuzunguka kote, umemwona mtumishi wangu anaitwa Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Zimeanza, hakuna mtu aliye kama yeye huku duniani,
mtu mkamilifu na mwelevu,
ni mkamilifu na mwelekevu, anamcha Bwana Yesu usiku na mchana,
mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
anaepukana na uovu, maana anajua ndio kitu unatafuta.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Shetani akaamua kulianzisha, akamjibu Bwana akasema hivi, je,
na kusema, je, huyo Ayubu yu mcha Bwana bure?
kwani wewe anakuabudu bure?
Mstari wa 10.
Endelea.
Wewe humzingira kwa ukingo pande zote,
Wewe ukumzingira kwa ukingo wa moto pande zote, na watu nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibariki.
na kazi za mikono yake umezibarikishia hapo.
Amen.
Shetani alikuwa anatafuta nini? Turudi darasani. Alikuwa anatafuta nini? Hebu soma mstari wa 6 nafikiri. Mahali anasema nikawa wana wa Mungu walipoenda kujihudhurisha. Hebu soma.
Mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Ilikuwa siku ya Jumapili ambao wakaenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Shetani naye akaenda kati yao.
Basi acha hapo.
Amen.
Alifuata nini? Turudi darasani. Tumekuja hapa leo ni Jumapili, umekuja na shetani amekuja, usifikiri hayupo. Amekuja na hati za mashtaka. Ni kweli umejitakasa, lakini nataka nikwambie ameshikilia za ndugu zako waliomwaga damu, ameshikilia za majina ya kwenu ya kurithi, kwamba na jina hili huyo mtu alikufa kabla hata ya kuishi, mmevalishwa hilo jina. Oh, kwamba na jina hili, ngoja nikwambie, kuna madhabahu ambao mnajengwaga kila siku kule kwenu, mkifanya matambiko mwisho wa mwaka wanatajwa wote kwenye makaburi. Kwa hiyo anasema hamruhusiwi kufanikiwa. Unaweza ikawa ni kwenye upande mmoja, lakini upande wa pili umetoboa kwenye elimu, kwenye kufanikiwa hamna. Hati za mashtaka. Tumekuja hapa sasa hivi lakini zimepepea hivi. Hati za mashtaka. Siku moja wana wa Mungu wameenda mbele za Yesu, wanajihudhurisha, wanamwambia wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Alafu shetani anachukua karatasi, anakuja haraka haraka anaichomoa. Ndio maana kuna watu hapa hati za mashtaka zinatembea hujawahi kuona, lakini wao hawajui. Ukitaka wakae vizuri kwenye wokovu wanakuletea nyodo. Nataka nikwambie kwa hasara yako. Anakuja hata kama ni hii basi, anakuja na nasema babu yake huyu unataka kumfungua, babu yake aliua mtu akamfungia ardhini, na sisi tunafukia mpaka leo, tunawafukia, hawataishi miaka timilifu. Tunaomba omba omba na wapi? Anasema walimnyonga mtu kwa siri, na kwa sababu walimnyonga kwa siri, na sisi tunawaua na kensa na sukari taratibu. Piga piga, na anasema hawezi kuolewa. Shangazi yao alipofukuzwa kwa mume, baba yao alimpiga akamfukuza, na sisi akaacha laana, anasema mlivyonifanyia mimi na watoto wenu watafanyiwa hivyo. Kwa hiyo anakuja na karatasi anasema hata kama mumwombeje hataolewa, maana baba yake alimpiga dada yake, na mimi nikasema na wakwako watafanyiwa hivyo. Kwa hiyo nimekuja na hati, tunasimama hapa, hati zinasimama, watu hawatoboi. Unaniambia kwamba tuko salama? Hatuko salama mpaka tufike msalabani, mpaka tufike Msalabani, mpaka tufike msalabani, mpaka tufike msalabani. Siwe ni babu yako, kama siwe ni bibi yako, aliitenda kwa siri sana. Lakini nataka nikuambie mpaka sasa imekuwa mateso, hayupo, amekufa na mmejengea na kaburi lake, hawamjui liliko. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa mtu mmoja, mwambie ndivyo Yesu atapukutisha kila kilichoko juu yake. Mwamtikise, mtikise, mtikise. Biblia inasema Yesu atupe roho ya hekima na ufunuo, na leo ameleta roho ya hekima na ufunuo, ameleta roho ya hekima na ufunuo. Hati za mashtaka zilivyoharibu wengi ni waraka wa kisheria. Shetani anaofuata. Shetani anamwambia Yesu, si wewe umemzunguka kwa moto, hebu ondoa mkono uone kitu nitamfanya. Lakini anamuuliza, maana Yesu alikuwa na uhakika kwamba huyu jamaa yuko vizuri. Akamwambia, umemwona Ayubu mtu mwenye hivi? Adala ajibu, nimemwona. Anasema wewe umemzingira kwa moto upande zote, umembariki kila kitu. Nana anakwambia wewe unaweza ukaona nao mke wa kwanza nashindana naye, nao wa pili nashindana naye, unaolewa wa tatu unashindana naye. Nataka nikwambie, hujajua shida iliko, unatakiwa uchimbe ujue shida iko wapi. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Natamani kama mngenielewa ili tumlilie Yesu. Na mmesoma kaza hampati mpaka zege, mnaomba nusu, mnaomba saidi ya fundi upati na digrii zako mbili. Kweli ni msomi mzuri, kila siku anaingia kazi na hawaingii, wewe uingii, unafikiri kwa nini? Mara nyingine basi umepata kazi, hakuna kitu inachokusaidia. Sana sana inakusaidia kula na kunywa na madeni ili uendelee kulipa. Maana yake unakaga kwenye mzunguko wa madeni wa madeni. Maana babu yako alirusha mtu, bibi yako alirusha mtu, mama yako alirusha mtu, baba yako alirusha mtu. Hatujakuweka wewe ulivyomrushi mpaka unapuliza mdomo kidole. Usifikiri unatengeneza kitu kizuri. Ndio maana ukiokoka okoka. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mbona watu wametulia sana? Nimeumiza watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, ndugu yangu, Yesu amekuja kufuta hati leo. Nataka niseme kama Yesu rais anaweza kufuta hati za umiliki wa mashamba ya walowezi, oh, Yesu atafuta za kwako msalabani. Yesu atazifuta mchana kweupe. Hati za mashtaka. Watu wengi mmeshikiliwa na hati za mashtaka, nisiwadanganye. Watu wengi mmefungwa na hati za mashtaka. Hati za mashtaka. Ulikubaliana na mtu mkafanya biashara, iliponoga ukachukua hela yote ukaishia. Hati za mashtaka, umekuja kuokoka, lakini inatembea inasema alirusha mtu, haruhusiwi kufanikiwa. Amekuja kwenye wokovu maana yamekataa. Haya, ingekuwa mazuri usingemuona huko. Pamoja na kuja, lakini alirusha mtu, anakufunga. Unasema aliniloga. Alikuloga wapi? Nimeombea mtu mmoja hapa, alikuwa hapa, nikamwambia sikiliza, unadaiwa. Akaniambia ni kweli. Nikamwambia alafu kuna hela unadaiwa na zingine sio wa Tanzania. Akaniambia wengine ni Waarabu. Nikamwambia wala hamna Waarabu wanaokufunga. Nikamwambia wale ambao uliwaibia wanalia, wamesema na wewe utalia. Tumekaa hapa, nimemwambia akae kwenye wokovu, akatoka. Baadaye akaondoka, ameondoka, ameenda, asijui alienda wapi, akakamatwa. Mpaka sasa hivi yuko gereza kule Serengeti, tunavyoongea yuko gerezani. Hajawahi, hana nyumba kwao. Akienda analala, mama yake anampa shuka, analala hapo sebuleni. Nyumba yenyewe ni rumu mbili. Ana watoto 9, lakini hawana mahali pa kukaa. Watoto wanaishi kama viota vya ndege. Unaweza ukaona wazazi wengine wametutengenezea balaa. Hawezi tukawalaumu, walikuwa hawajui. Wewe umejua leo, lazima ung'ang'ane na Yesu, alafu Yesu akutoe mahali hapo katika jina la Yesu Kristo ali hai. Kuna na wengine wamekata tamaa, hata hawaelewi tena kitu nasema. Nasema nimetumwa na Yesu, maana Yesu anataka kukuondolea hati za mashtaka. Bwana Yesu atusaidie. Naomba nisome mahali pamoja. Nimedili na wazazi kwanza. Ndio maana kuna ndugu unawajua kwenu, pamoja na kusoma hawaishi maisha marefu. Watu wangapi mnazika kila mwaka kwenu? Mtu hajafika miaka 70 na mmesharidhika, kwa sababu Biblia imesema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke miaka yake ni 70, akiishi ya mateso ni 80. Nana amekwambia ile ni ya Daudi baada ya kumkoroga Bwana Yesu, sio ya kwangu. Biblia imetupa 120, wewe hujui. Umenielewa? Basi tuishie hapo, maana saa mseme hata amina. 1 mpaka 7 mtumishi.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 7. Kisha akanionyesha Yoshua
Kisha akamwonyesha Yoshua, alikuwa kuhani mkuu,
kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
amesimama mbele ya malaika wa Bwana Yesu.
na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Alafu shetani amesimama mkono wa kulia ili kushindana naye.
Bwana akamwambia Shetani,
Sasa sikiliza, Bwana anamwambia shetani,
Bwana na akukemee ewe Shetani.
Hawezi kuhojiana naye, inabidi tu amkemee. Bwana na akukemee wewe shetani.
Naam.
Naam.
Bwana aliyechagua Yerusalemu
Bwana Yesu aliyeichagua Yerusalemu na akukemee.
na akukemee.
Na sisi hapa Bwana Yesu aliyechagua Yerusalemu na akemee kila anayeshindana na sisi, na akemee kila aliyeshindana na sisi katika jina la Yesu. Amina.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Ehe. Hiki sio kinga kilichotolewa motoni, hiki chombo kimepitishwa kwenye moto mpaka kiwe kuhani.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
Basi sasa unaona kumbe Yoshua alikuwa na madhambi. Ehe, nitakueleza hazikuwa za kwake. Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Na yeye alikuwa kazi yake ni kusimama mbele hapo.
Naye huyo akajibu akawaambia
Na yeye huyo akajibu akawaambia
wale waliosimama mbele yake, akasema, mvueni nguo hizo zenye uchafu.
waliosimama mbele ya Joshua, akasema, vua hizo nguo zenye uchafu.
Kisha akamwambia yeye,
Akamwambia Yoshua, sasa
tazama, nimekuondolea uovu wako,
nimekuondolea uovu wako,
nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
na mimi nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Unaweza ukasema amina. Ehe, endelea tu.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Nikasema, oh, pokea kilemba katika jina la Yesu kwenye kichwa chako katika jina la Yesu. Naomba uishie hapo. Naomba uishie hapo. Shetani anashindana, nisikilize, anashindana na Joshua kuhani mkuu, kwa sababu Joshua alipokuwa ameenda amebeba dhambi za watu, alipofika mbele za Yesu amekuwa ni mchafu kila mahali. Umenielewa? Kwa amebeba uovu. Ni ile habari ya asubuhi mnakuja hapa naambiwa usishuke huko, huku kuna uovu. Tayari mashtaka yapo mbinguni. Na shetani anasema Biblia inasema mtu akivunja amri yako moja afanye kitu gani? Tena inasema mtu akiiba kwa mkono huu na akatwe mkono. Haisemi hivyo. Anasema ni bora kumuona Yesu ukiwa na jicho moja kuliko uende na mawili usimuone. Shetani anasema natakiwa nimtoboe jicho moja. Ungenielewa. Nafundisha watu. Na huku kuna hati nyingi za mashtaka, sijui ziko kama 7 zinatembea na nyie hapa hivi, hapa hapa hivi wote. Sio kwamba kule hamna, lakini hapa nako ni kuko vizuri. Kuhani mkuu anafika mbele za Yesu, hati za mashtaka zinakuja. Babu yako alifanya nini? Baba yako alifanya nini? Mama yako alifanya nini? Na wewe umefanya nini? Tunapambana hapa. Tunapambana ombea watu wapone, hawaponi, hati za mashtaka. Tunapambana ombea watu, watu hawapati nyumba, hati za mashtaka. Ombea watu wakifanikiwa hivi wanakufa. Kwani hati za mashtaka. Anasema waliambiwa kwao wasiishi kwenye nyumba kwa sababu na wao walibomoa, babu yake alibomoa nyumba ya mjane. Alinyang'anya shamba la watu. Kwa hiyo hawaruhusiwi hapa duniani kumiliki ardhi kokote, wakae kwenye nyumba za kupanga tu. Shangazi yako alisukuma, bibi yako alirudi alinyimwa chakula mpaka akafa. Akasema na nyie hamtapata wa kuwapikia wala wa kuwalisha. Kwa hiyo wa kiume hawaoi hata uwaue. Wakijitahidi sana unasikia ana mtoto na tena wa mashaka, sio wa kwake. Na kweli sio wa kwake. Ni kwamba tu ile asife mapema anaambiwa na mtoto duniani. Si Yesu atusaidie jamani. Wanajitahidi, unaona watu hawaoi, watu hawaolewi kwa sababu kuna hati za mashtaka. Wakioa wanafungiwa watoto. Wakipata zinaachana. Wakiishi pamoja mmoja anakufa. Hawaishi. Wanasoma hakuna kazi. Hati za mashtaka zimebebwa hivi. Watu wangapi hapa wamebeba magonjwa ya kurithi? Watu wangapi mko hapa kwa sababu matambiko yalifanya? Juzi nilisema kitu kimoja, nikasema mtu mmoja, familia moja, Kuro alikufa, Doto akabaki, Doto akaenda akaozwa, akajengewa nyumba, akajengewa nyumba ya msonge. Akajengewa nyumba ya msonge. Baada ya kujengewa nyumba ya msonge, akaozwa msichana mmoja akatajwa huko mtaani, alafu akaingizwa hapa, chakula kikapikwa, watu wakala. Marehemu aliyekufa anaozewa mke marehemu. Kwa hiyo ile familia haiolewi. Kwa hiyo yule dada ni mzuri haolewi, kumbe kuna kitu. Alafu akitaka akienda akiombewa haolewi kwa sababu tayari wanasema alishaozwa. Alishaozwa kwa marehemu. Kwa hiyo kila anayepatikana, wapendwa, niwaambie, nimeombea mtu amekufa, watu waume waliokufa ni watano, waume watano. Kila ukimuoa unakufa. Na yeye ana nyota inawaka hujawahi kuona. Yaani ukifa kabla marehemu hajafika kaburini, mtu ametangaza nia. Na Niambie, nia zinatangazwa hujawahi kuona. Marehemu wakati watu wana amfu, mwingine anaambia usijali, mimi nitachukua nafasi. Chimbo limepata. Na ukikaa anakwenda watu watano nimeongea naye hapa mpaka nimekaa kuja kupata nafasi. Nikamuuliza Yesu, akaniambia, nikamwambia nieleze ukweli, uliolewa wapi mara ya kwanza? Akaniambia niliolewa mkoa fulani. Naongea wa kwangu niliokutana nao. Niliolewa mkoa fulani. Baada ya kufika kule ule mkoa nikakuta kaka yake mtu alishakufa. Kwa hiyo nikapelekwa kwanza kaburini, nikaozwa kwa marehemu kwenye kaburi, wakachinja, tukala, tukanywa na sherehe ikafanyika, marehemu wakanioa. Naeleza kitu nilichokutana nacho. Kwa kila kumbe baadaye ndio nikarudi sasa nikaishi na yule kijana. Kwa hiyo yeye usiku ninamuona marehemu anakuja, ndiye analala kwangu. Halafu nina watoto wote hawajaandikwa jina langu, wanaandikwa jina la kaka mtu. Baada ya muda, miaka ya kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mara kijana akafa naye, mdogo mtu akafa. Yule dada akatoka akaolewa hapo jirani naye akafa. Akatoka akaolewa hapo akafa. Walipokufa watatu akarudi kwao. Amekuja huku maji ya chai kwao ni maji ya chai, nisamee kama ni wa kwenu. Ameolewa huyu naye amekufa. Ameolewa na mwingine amegongewa kengele pale amekufa. Wamefika watano. Ndio nikamuuliza, niambie, uliwahi kuolewa? Nateseka, nimemwombea tangu kule chini. Kila akimwombea anarudi na mume, mume anaenda kufa. Halafu unaniambia, ndio Yesu ananiambia kuna hati za mashtaka zinatembea. Naongea na watu hapa. Naongea na watu. Naongea na watu Yesu aliwakusudia mema. Kila mtu. Haya ananiambia kuna, nikamwambia uliozwa. Akaniambia nilipofika huko kwenye hiyo nyumba nilipelekwa kaburini, wakaenda wakafanya na sherehe ikafanyika, marehemu wakaoa kwanza. Kwa hiyo kumbe alishaolewa na maiti, kila unayokuja lazima ufe. Maana alitangulizwa ni. Na hata akipata utakuja nitakuombea. Hati za mashtaka anasema mume wake halali ni marehemu, lazima ufe. Kuna mtu ananielewa? Nafundisha hati za mashtaka zinafanya kihalali. Hati za mashtaka. Leo Yesu atafuta hati baada ya hati. Njoo acha basi, sitaweza kumaliza tena. Bwana atusaidie. Hati za mashtaka zinafutiwa msalabani kwa damu ya Yesu. Moja, kupitia toba. Mbili, uokoke. Tatu, ukijua hati ya mashtaka ni ipi inayokufunga, ukajua kwamba kinachokifunga ni nini, basi Biblia inasema watu wangu watapewa maarifa na hawataangamia. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Ukishajua hati iliyokufunga, Biblia inasema Bwana wa utukufu awape ninyi roho ya hekima katika kumjua yeye, ili mkimjua mtoke hapo. Unajua hati ya mashtaka inayokufunga. Ukishaijua hiyo unadili nayo. Aidha unaambiwa jitolee sadaka ya kiumbe hai, aidha ufunge maombi ya siku kadhaa, aidha unaambiwa ubatizwe ubatizo wa mafunuo. Kuna watu wengi walikuwa na sukari, nimewabatiza ubatizo wa mafunuo, sukari iliishia kwenye mto. Si unasema hapa amina. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Hili somo ni pana, lakini tuache hapo.